Nini ambacho umeona kuna mapungufu mpaka mkaamua kutoa semina hii kwa wajasiriamali na wafanyabiashara?
Actually kilichokuwa kinafanyika hapa ni uchambuzi. Unajua TAKUKURU tuna kazi tatu. Tuna kazi ya kupambana ambao ni kuchunguza vitendo vya rushwa, tuna kazi ya kuelimisha na tuna kazi vile vile ya kudhibiti. Sasa leo hii tulikuwa hapa kwenye masuala ya uchambuzi wa mfumo. Kwa uchambuzi wa mfumo wakati mwingine huwa tunafanya uhakiki wa mfumo fulani na kuangalia mapungufu, na mwisho wa siku ndio tunatoa yale tuliyoyaona ili tuweze kuyajadili na kuwekeana way forward.
Ni changamoto gani ambayo huwa mnaiona kabisa kwa wafanyabiashara ambayo inawasumbua sana TAKUKURU, labda pengine inawapa wakati mgumu sana na katika kuishughulikia na kuitatua?
Changamoto iliyopo unakuja tuseme kwenye mfumo wa ukusanyaji wa kodi, tuseme ni ile swala la kukadiria. Unajua ukadiriaji una changamoto kubwa. Ni sawasawa ni kwamba usipokuwa na kitu ambacho kinakubalika. Kwa mfano kukadiria ina maana ni description ya mtu. Sasa anapokadiria kama ni description ya mtu, ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba asije akaifanya ya binafsi na mwisho wa siku akafanya hicho anachokifanya ambacho ni kihovu.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa kwenye sekta ya TAKUKURU, ni mafanikio gani au labda mwitikio gani unaoona kwa wafanyabiashara wa wilaya hii ya Ilala, manispaa ya Ilala?
Of course mwitikio ni mkubwa, kwa mfano especially ukizingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ya kuhakikisha kwamba kila mtu analipa kodi. Nadhani mmeona na wenyewe ni mashahidi, na hata ukiangalia watu wanajitokeza kwa hiari bila kulazimishwa. Yeah. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho kinaonekana.
Neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara wote wa manispaa ya Ilala, lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wanakusikia na kukuangalia hivi sasa.
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba unajua kulipa kodi ni wajibu. Ni vizuri kila Mtanzania akalipa kodi kwa hiari bila shuruti.
Asante sana.
Asante sana.